Na mtazamaji, siku ya leo ikiwa ni siku ya mfano kuzaliwa kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Maina Njenga ni baadhi ya viongozi wakuu ambao wameweza kumtakia heri ya kuzaliwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea kulifurahia jinsi ambavyo Maina Njenga ameweza kujitokeza na kuonyesha mfano bora kwa kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kumtakia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta heri ya kuzaliwa. Ila Maina Njenga ameweza kuzungumzia mazito kuhusiana na azma yake aliyokuwa nayo kama baadhi ya kiongozi mkuu kutoka eneo la Mlima Kenya, hii ikiwa ni kati yake yeye pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Maina Njenga ameweza kufunguka mazito kuhusiana na kipi kitaweza kutokea katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, ikibainika na ukweli ukiendelea kujitokeza kuhusiana na kile ambacho naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuzungumzia kuomba kumaliza tofauti za kisiasa kati yake pamoja na mheshimiwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuhofia kuathirika katika mambo ya kisiasa hasa kutoka eneo la Mlima Kenya. Hii ni wazi kwamba ni nafasi bora kwa Maina Njenga kutokana na ukaribu mwema aliyokuwa nao kati yake pamoja na rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Imeweza kubainika kwamba Maina Njenga huenda kaweza kuchukua nafasi ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua katika uchaguzi ujao katika Jamhuri ya Kenya, kwani imeweza kubainika kwamba watu kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kumkubali Maina Njenga kuliko jinsi ambavyo waliweza kumkubali naibu wa rais hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na Maina Njenga kuwa na uwepo mkubwa eneo la Mlima Kenya?